Uganda oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa jirani, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wote, ndugu zangu wananchi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, wananchi walioko hapa mbele wameungana na wewe kwa heshima kubwa mno ya kuonyesha bashasha walizokuwa nazo, kuwa na hamu ya kumpokea kiongozi wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Wameungana na wewe kwa mapenzi mazuri, kwa ujirani mzuri, kwa urafiki mzuri na kwa undugu mzuri ambao unaonekana kwa kihistoria, ambao hauwezi hata kutengana. Kwa hiyo ni furaha kubwa. Nami nisiwe na mengi ya kuongoza, Mheshimiwa Rais, niombe sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe uweze kuzungumza na wananchi wa mkoa huu wa Geita, yawezekana na Watanzania wote, na pia kwa ajili pia ya kumtambulisha mgeni wako ambaye pia ni mgeni wetu na ndugu yetu, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Uganda oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais Museveni oye! Mheshimiwa Rais, najua umetoka safari mbali, umetoka Angola, umekuja moja kwa moja hapa Chato. Wananchi hawa wanakusubiri, wanataka kukusikiliza wewe. Karibu sana mzee wetu Rais Museveni, uje uongee na wananchi hawa, na kwa njia hiyo utakuwa unazungumza na Watanzania wote na utakuwa unazungumza na Waganda na wana East Africa. Karibu sana mzee wetu.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, waheshimiwa wengine wote na wananchi wa Chato na wananchi wa Tanzania, hamjambo? Muko vizuri? Nimumanyire Nyankole? Nimurara muta? Nimugamba ki? Wanasikia wanasema lugha yangu hao. Sasa nikija Tanzania, kawaida ni kama nakuja kwenye pilgrimage uhoja hija. Waislamu wanakwenda Mecca, Wakatoliki wanakwenda Roma. Mimi kisiasa hija yangu ni Tanzania. Kwa hiyo nikija hapa ninakuja kwenye hija. Na nakuja kwenye hija kwenye sababu tatu. Ya kwanza ni undugu wa hizi jamii ambako ziko hapa ziwa au maziwa makubwa. Neno Chato wengine wajue maana yake, lakini mimi nafikiri Chato obwato, norukumanya obwato. Obwato ni bwa aina mbili au aina tatu. Obwato wa kwanza ni ule kwa Kiswahili wanasema mtumbwe, unakwenda baharini, For usafiri au kuvua. Obono bwato, hii ni bwato. Bwato nyingine ni ile ya kutengeneza ile pombe ya kienyeji, orwarwa. Walikuwa wanatengenezea kwenye hiyo like a canoe, but wanaita obwato, wanaoita obwato. Alafu ya tatu ni mahali ng'ombe zinakunywa maji, unatengeneza ni kama a trough. Hii vile vile wanaita bwato. Kwa hiyo sijui jina Chato ilikuwa Chato gani? Chato cha pombe, Chato cha kwenda baharini ziwani kuvua, au Chato cha kunywesha ng'ombe. Lazima mfanye utafiti mtuelezee. Lakini sio Chato peke yake. Wakati askofu alikuwa anaomba pale, walisema jina lake ni Niwemugizi. Niwemugizi ni jina lake. Hiyo ni sentence. Unajua lugha za hapa unaweza kuweka sentence kwa neno moja. Niwemugizi maana yake Mungu ndio alitengeneza mambo ya yule bwana. Niye Mugizi, Mungu ndiye amemleta, is the one who did the work. Mungu. Kwa hiyo nikija huku majina ya maeneo yote, yani Busisi wakati tunapigana vita nilipitia pale kwenye kivuko cha Busisi, nikawauliza, nikasema Busisi maana yake nini? Walisema ni vile vidudu vidogo vyeusi, vile vidogo sana, na ndivyo tunaviita kwenye lugha za kule Uganda. Obusisi. Obusisi ni tofauti na vile vidudu vingine, enkuyege, empazi, enanga, the ants, white ants, enchebebe. Hii ni tofauti, ni ile nyeusi ndogo. Kwa hiyo kimila, kilugha, kihistoria, nikija huku na kuja kwenye hija. Pili, hapa kuanzia pale Mwanza, na baadaye nitakuja kumuomba His Excellency Magufuli safari nyingine aniruhusu niende sehemu anaita Bwanga. Bwanga, kwanza nyinyi mnaweza kuwa hamjua maana ya Bwanga. Bwanga ni, it's a type of reed, the small one. There is the big reed, but there are the small ones. Hizo ndio wanaita Obwanga Rubingo, Bwanga. O wakati mwingine Bwanga inaweza kumaanisha wakati nani ya kuvuta this smoking pipe. Kiko kama kimezibikia, kime blocked. Hiyo vile vile inaweza kuwa Bwanga. Lakini kihistoria mwaka 1889 mzungu mmoja wanamuita Stanley alipita hapa akaandika kwenye kitabu yake Through the Dark Continent juu ya Bwanga. Kuna namna aliandika, nilikuwa nimeshamwelezea His Excellency Magufuli about that Bwanga, historia yake. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa barabara ya kuunganisha maziwa makuu huku na pwani.
Watu wetu walikuwa wanapitia hapa, wafanyabiashara wanatoka Zanzibar, wanapita Bagamoyo, wanakuja Tabora, Shinyanga. Kuna sehemu nyingine wanaita Kageye. Kageye sijui iko wapi. Wanajiandika sana sana kwenye historia. Kwa hiyo vile hii ndiyo barabara ilikuwa inatuletea bidhaa za biashara kutoka ngamboni kuja hapa maziwa makuu, hata tangu zamani kabla ya wazungu. Kwa hiyo vile vile kuna watu wanaita wale Wanyamwezi. Wanyamwezi kule kwetu walikuwa wanawaita Abarunganwa. Wale Waganda wenu walikuwa hawajui maneno mengine ya Kiswahili vizuri, walisikia wanasema waungwana. Sasa wale wakageusha neno wakasema Abarunganwa. Kwa hiyo Wanyamwezi wote walikuwa wanawaita Abarunganwa, ndio walikuwa wanaleta bidhaa za biashara kutoka Zanzibar, Bagamoyo kuja huko barani, kwenye bara huko. So nikija hapa nakumbuka hiyo historia. Lakini hivi karibuni, by some historical accident, chama cha TANU cha CCM na Afro Shirazi vikiongozwa na Mwalimu Nyerere marehemu na marehemu Abeid Karume, wakati tulipata uhuru, nchi za Afrika zilipata shida nyingi. Nilisikia kwenye Swahili ya sasa hivi wanasema changamoto. Changamoto is what? Challenges. Aha, nashikashika maneno hivi hivyo kwa sababu siende darasani kusoma, lakini napatapata huko mitaani maneno. Baada ya uhuru, nchi za Afrika zilipata changamoto nyingi. Kwanza, bara la Afrika lilikuwa bado halijakombolewa lote. Wakati tulifanya, wazee wetu walifanya Organization of African Unity Addis Ababa, nchi 36 peke yake ndizo zilikuwa pale kama nchi uhuru. Zingine 20 zilikuwa bado chini ya utawala wa kikoloni. Mwalimu pamoja na Mzee Kaunda ndio waliongoza vita vya kukomboa nchi za Afrika ya Kusini zote hizo, Mozambique, Angola, Zimbabwe. Baadaye hata nchi ambazo zilikuwa zimeshapata uhuru kama Uganda, kama Rwanda, kama Burundi, kama South Sudan, kama Congo, ingawa zilikuwa uhuru, lakini zilipata shida nyingi sana: mauaji, utawala wa kibavu. Sasa Mwalimu na TANU CCM wakati mwingine walikuwa wanasaidiwa na viongozi wengine kama Samora Machel, Mzee Kaunda, ndio waliongoza kutetea haki za wanyonge kwenye nchi hizo. Moja yazo Uganda. So wakati tulimaliza kusoma pale university, tulikuwa tumerudi kufanya kazi, mambo yakaingia, tukarudi huku kupigania uhuru, kupigania freedom ya Uganda tena. Kwa hiyo kwa njia ya aina tatu Tanzania ikawa Meka ya wapigania uhuru wote. Kama namna Waislamu wanakwenda Mecca, Wakatoliki wanakwenda Roma, sisi wapigania uhuru tunakwenda Dar es Salaam wa Afrika. Kwa hiyo ndio sababu nilisema nikija hapa nakuwa kama mtu amekwenda kwenye hija. Nakuja kwenye hija ya kihistoria, ya kisiasa. Sasa bahati nzuri tuko hapa sisi wote, idadi ya watu imeongezeka. Wakati wa uhuru Tanganyika ilikuwa na watu milioni 9. Sasa nafikiri karibu 150 na kitu, 55. Uganda walikuwa watu milioni 6 peke yake. Sasa hivi ni watu milioni 44. Ile eneo liko na watu wengi. Kwa hiyo changamoto ya leo ni maendeleo pamoja na utajiri na kazi. Bahati nzuri tuko na amani, na Tanzania ilichangia Uganda kwenye jambo la kuleta amani Uganda. Hilo nilikuwa nimesahau kulitaja. Wakati Idi Amin alivamia hapa Kagera, tukashirikiana pamoja tukamtoa. Ndio nasikia kwamba Uganda iko na amani na Tanzania imekuwa na amani kwa muda mrefu kwa sababu ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi cha TANU. Kwa hiyo kwa sasa hivi shida ni zile tatu: maendeleo. Maendeleo kule Uganda nawafundisha nikiwa nawaambia kwamba kuna tofauti ya maendeleo na utajiri na kazi. Maendeleo ni barabara, ni uwanja wa ndege kama huu. Sijui kama tafsiri ndiyo sawa sawa na Kiingereza. Development. Development maana yake ni vitu vya sisi wote. Uwanja ni wa sisi wote, barabara ni ya sisi wote, hospitali, shule ni vitu vya watu wote, lakini utajiri ni wako nyumbani. Kama huna mali nyumbani, unasikia kwamba Rais Magufuli ametengeneza barabara, unaleta godoro jioni, unasema nitalala hapa kwa sababu ni maendeleo. Unakuwa unajidanganya, kwa sababu hiyo barabara si ya kwako kama wewe binafsi. Hii barabara ni kitu cha sisi wote kutumia, lakini muhimu zaidi ni wewe kujenga mali nyumbani kwako: shamba, ng'ombe, mbuzi, wale ambao sio Waislamu nguruwe. Hiyo ndiyo mali yako. That is your wealth now. If you put it in English, I don't know whether the transition is good. That is wealth. Na wengine wanasema mambo ya kazi. Kazi inatokana na mali. Kama nikijenga hotel, kama mtu binafsi nakuja hapa Chato najenga hotel. Hii hotel ni yangu binafsi, ni utajiri wangu. Lakini utajiri wangu huo unazaa kazi za Watanzania na Waganda. Kwa hiyo watu kama hawafanyi mambo ya kuzalisha mali, kazi haziwezi kuongezeka.
Hizi kazi za serikali hazitoshi. Kazi za serikali kule Uganda nawaambia, ukijumulisha kazi za serikali zote ni laki nne na 470,000, 470,000. Lakini Waganda milioni 44 wote wataenea kwenye hizo kazi, 400,070 jobs. Kwa hiyo kazi lazima zitokane na watu kuzalisha mali. Mali ndiyo inazalisha mali, lakini vile vile inazalisha kazi, jobs. Lakini kuna vitu ambavyo vinatusaidia kama mali asili. Hapa Tanzania mko na madini mengi, na shukuru Mungu kwa Tanzania kwa sababu aliipatia madini mengi. Vile vile kwetu kule Uganda kuna madini kadhaa, pamoja na nyuma kidogo tulivumbua mafuta na gas, petroleum. Bahati nzuri wakati walipima njia ya bomba ya mafuta, wanasema inapita hapa Chato. Kwa hiyo hivi karibuni mtakuja kuona watu wanaanza kuchimba mitaro ya kuweka hizo pipes. Kwa hiyo sasa hiyo bomba inatoka Hoima inapita kule kote inakuja mpaka hapa, mpaka inakwenda Tanga. Kwa hiyo hiyo vile vile imekuwa linkage ingine ya kuunganisha Tanzania na Uganda. Namshukuru Rais Magufuli, anajenga railway ya kisasa wanaita standard gauge railway. Ikifika Mwanza, ikifika hizi sehemu za karibu na mpakani, tutashukuru sana kwa sababu tutapata njia ya rahisi ya kusafirisha bidhaa. Kwa hiyo nataka kumshukuru Rais Magufuli na kumpongeza kwa kuweka kiwanja kikubwa namna hii hapa Chato. Tulikuwa tunatumia kiwanja cha Mwanza wakati wa vita na kijua vizuri, lakini sasa Rais ameongezea kiwanja kingine hapa karibu na Entebbe. Entebbe ni hapa karibu pale ngambo. Kwa hii ni maendeleo, lazima tuitumie kusafirisha mali. Na hakikisha viongozi watakuja kutengeneza wananchi vijijini kuzalisha mali ya kutumia hichi kiwanja pamoja na kusafirisha watu. Kwa hiyo my language, my Swahili is not good, but I'm very happy to be here, and I have told you the minimum points which I thought you should know. Mungu awabariki.
Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele mengi sana wanachato wa Tanzania, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni amemaliza salamu zake fupi kabisa hapo akipongeza maendeleo ya Tanzania, uwanja na mengine mengi. Anataka watu wazalishe mali ili wazalishe ajira. Na sasa ni zamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Uganda oye!
John Pombe Magufuli, tumsikilize.
Tanzania oye! Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita na wakuu wa mikoa jirani ya Kagera, Shinyanga, waheshimiwa mabalozi, natambua balozi wa Tanzania anaiwakilisha ambaye yuko Uganda, Balozi Aziz, lakini natambua pia kuwepo balozi wa Uganda ambaye yuko hapa Tanzania, Mheshimiwa Baba Askofu na waheshimiwa mashehe na wachungaji wote mliopo, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wengine wote mlioko hapa, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa bila kuwasahau wananchi wa hapa. Kwanza kabisa napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Uliponiambia siku ile kwenye simu kwamba una safari yako ya kwenda Angola, lakini utakapokuja utapita hapa Chato, na kweli umethibitisha hilo kwamba umetoka safari yote karibu masaa 3 na kitu, umepita Angola, umepita Zambia, umepita wapi, hukuteremka, umekuja kuteremkia hapa Chato. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hii inadhihirisha ni kwa namna gani wewe Mheshimiwa Rais na wananchi unaowaongoza, wananchi wa Uganda, mnavyothamini na kupenda urafiki wa nchi hizi mbili, wa Tanzania na Uganda. Mheshimiwa Rais Museveni alipokuwa akieleza hapa, ameeleza historia. Ameeleza historia ndefu ya tangu mwaka 1886. Mji wa Bwanga, Mheshimiwa Rais, ukitoka hapa ukaenda kidogo unaelekea Mwanza, ni karibu kilomita 30-40 kutoka hapa. Na hapa wapo wananchi wa Bwanga pia. Na ndio maana umeona umekushangilia kwa sababu ni jirani. Bwanga iliyokuwa inazungumzwa kwenye historia na wakoloni na wazungu waliofika hapa. Lakini umeeleza pia historia ndefu ya miaka mingi ya mataifa haya mawili. Ukaja ukamalizia na historia ambapo kazi kubwa aliyoifanya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kushiriki na wananchi wa Uganda katika kuikomboa Uganda katika vita vya Idi Amin. Ninafahamu Mheshimiwa Museveni ulikuwa kama mtoto wa Nyerere. Ikulu pale ulikuwa unaenda ni kama unaenda tu sokoni. Nyerere alifanya makubwa na alikupenda sana. Kama wapo watu ambao ni wafuasi wazuri wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage, kama watatajwa wachache, wewe lazima utakuwepo. Tunakushukuru kwa kuendelea kuienzi heshima hii iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunakushukuru pia kwa siku zote unapokuwa karibu na wananchi wa Tanzania. Nakumbuka hivi karibuni mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere aliugua ghafla wakati akiwa nchini Uganda mwezi Juni 2019. Mheshimiwa Museveni, ulifanya juhudi zote katika kuhakikisha anapata matibabu kwa haraka na akatibiwa mama yule, na ukatoa ndege ya serikali ya Uganda, Uganda Airlines, ikamleta mpaka Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Ni wachache sana binadamu wanaokumbuka wanakotoka, na hasa wanasiasa. Kwa hiyo umetusaidia sana Mheshimiwa Museveni kutukumbusha sisi wanasiasa tukumbuke yale mema tunayofaniziwa na wale waliotufanya tufike hapo. Nakumbuka pia wakati wa tetemeko kule Bukoba ulitusaidia. Wakati wa kivuko cha MV Nyerere kilipozama Ulikuwa pia wa kwanza kutuunga mkono. Kwa hiyo kwetu sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Museveni, tunakuona ni ndugu yetu na ni ndugu yetu wa kweli. Nakumbuka katika harakati zako za ukombozi wa taifa la Uganda ulikaa sana maeneo ya Karagwe, Mirongo kule, Kyerwa na kadhalika. Na ninaambiwa hata watoto wako wote karibu wote umewazalia Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekubariki pia kwa watoto. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati kwamba kuja kwako hapa Chato kwa niaba ya Tanzania, tunakushukuru sana mzee wetu. Tunakushukuru, na sisi kwetu hii tunaiona ni heshima kubwa. Tanzania na Uganda kwa kipindi kirefu zimekuwa na uhusiano mzuri sana. Ukiachia mbali katika kipindi kifupi ambacho nimekitaja cha miaka ya 1970 hadi 78, wakati nchi ya Uganda ilipokuwa chini ya uongozi wa Idi Amin. Wenye kufahamu vizuri historia wanakumbuka kuwa zamani kabla ya kuja kwa wakoloni, tawala za kimila za Buganda kwa upande wa Uganda na Karagwe kwa Tanzania pia zilikuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia wakati wa ukoloni, hususan baada ya vita ya kwanza vya dunia, nchi zetu mbili pamoja na Kenya zilikuwa chini ya himaya moja ya Uingereza. Huu ni uthibitisho mwingine wa uhusiano wa kindugu na wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Lakini uhusiano wetu uliimarika zaidi baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na hasa baada ya Mheshimiwa Rais Museveni kushika hatamu ya uongozi nchini Uganda. Umekuwa kiungo muhimu cha kuendeleza undugu, urafiki na ujirani mwema kwa kushirikiana na viongozi wa awamu mbalimbali wa Tanzania. Sina hakika kama hiyo imetokana na yeye kusoma hapa nchini, lakini ukweli ni kwamba inatokana na mapenzi ya dhati yako wewe Mheshimiwa Museveni kwa Watanzania. Kutokana na uhusiano huo mzuri tulionao, nchi zetu zimeweza kunufaika kiuchumi, na swala ambalo umelisisitiza sana Mheshimiwa Rais. Biashara kati ya Tanzania na Uganda mwaka 2018 ilifikia shilingi bilioni 358.697 kutoka shilingi bilioni 178.191 mwaka 2015. Aidha, Uganda ina miradi ipatayo 22 ya uwekezaji nchini yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25 ambayo imetoa ajira ya watu wapatao 2230. Vile vile Uganda imekuwa ikipitisha baadhi ya mizigo yake kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mwaka jana wa 2018 Uganda ilipitisha takriban tani 188,591. Ni wazi kuwa takwimu hizi bado ni ndogo, lakini nina uhakika kadiri mambo yanavyoenda na kadiri uchumi wa nchi hizi mbili unavyoendelea kupanda juu, mizigo sasa itaongezeka itakayokuwa inasafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Unakumbuka Mheshimiwa Rais, tumeshafanya ukarabati wa reli yetu kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini tumeshafufua pia meli ya kubeba mabehewa ya kwenda Uganda. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukapakia mizigo yako kwenye makonteina kutoka Uganda ukapeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Unapotoka kule unapitisha, inafika Mwanza kwenye meli, yanapitiliza kwenye treni, yanaenda moja kwa moja kwa Mwanza.
mpaka Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri njia hii pia ni fupi. Kwa hiyo nachomekea hilo Mheshimiwa Museveni, ukawaeleze wafanyabiashara wa Uganda, hii ni njia fupi na ni njia mbadala ya kusafirisha bidhaa ambayo gharama zake zitakuwa ni chini, na tumebadilisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na vituo vingi vingi vya kuchekiwa mara hapa tumevipunguza ili kufacilitate biashara ya ndugu zetu Waganda wanapotaka kusafirisha mizigo zao. Lakini pia Mheshimiwa Museveni, tumeanza ukarabati wa meli MV Victoria na meli zingine zilizokuwa zina operate katika ziwa Victoria. Lakini tumeanza kutengeneza meli nyingine kubwa. Tumetenga zaidi ya bilioni 152 za kukarabati meli 5 na kununua meli mpya. Meli hii haiwezi kazungukia tu Mwanza. Meli hii katika kujenga uchumi ndani ya nchi zetu tatu. Na bahati nzuri Uganda mna asilimia 40 kitu ya ziwa Victoria, Tanzania asilimia 51 na Kenya asilimia 5. Ili ziwa hili Victoria liweze kuleta faida ya Watanzania, Waganda na Wakenya na wananchi walio ndani ya Afrika Mashariki, meli hizi zitakuwa zinasafiri kutoka Mwanza inaenda Kisumu, inaenda Uganda, inaenda Bukoba, na wananchi wafanye biashara. Na watakapofanya biashara ndio utajiri unakuja miongoni mwa wananchi wetu katika nchi hizi mbili. Sambamba na biashara na uwekezaji, tunashirikiana pia katika kutekeleza miradi ya maendeleo, ukiwemo mradi wa kuzalisha umeme wa Mlongo Kigagati, pamoja na mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga kwa gharama ya dola za Marekani bilioni 3.5. Ni kweli Mheshimiwa, napenda nirudie tena kukushukuru sana, na nitakushukuru kwa niaba ya Watanzania. Ulifanya maamuzi makubwa na magumu, ukaamua bomba hili lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1440 lipite Tanzania hadi bandari ya Tanga. Bomba hili linapita kwenye mikoa 8 ya Tanzania, linapita kwenye wilaya zaidi ya 24, 24 au 26, 20 ngapi? 24. Linapita kwenye vijiji 136. Na kama unavyoeleza, bomba hili pia linapita kwenye wilaya hii. Linatoka Muleba, linapita huku, linaenda linapita Makurugusi, linaenda mpaka Kahama kupitia huko Runzewe na kadhalika. Bomba hili ni uchumi, kwa sababu wanaofanya feasibility study na detailed design wote wanapita humu, wameshaanza kazi. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba bomba hili litakapoanza kuchimbwa, wananchi wa mikoa 8 wa Tanzania watafaidika na uwekezaji huu. Na bahati nzuri asilimia 75 ya bomba hili linapita Tanzania. Uganda ni asilimia 25 tu. Kwa hiyo nina matumaini yangu hizi dola milioni 3.5 nyingi zibaki huku asilimia 75. Lakini kikubwa ni kwamba tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ulikuwa ni uamuzi mzuri wa kishujaa, lakini huu unadhihirisha wazi kwamba wewe unakumbuka ulikotoka, kwamba damu za Watanzania zilizomwagika, makaburi ya Watanzania yaliyobaki Tanzania kwa ajili ya ukombozi wa Uganda yanalipwa na fadhila zako kwa kutoa miradi mikubwa kama hii ya bilioni 3.5 kwa mradi unaotoka Hoima hadi Tanga. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika hili swala la bomba napenda nitoe wito tu kwamba mradi angalau uanze kutumika mapema kwa sababu wananchi wamesubiri kwa muda mrefu. Waziri wa Nishati yupo, lakini na uhakika waziri wa nishati wa Uganda nao watahakikisha katika hayo mambo ambayo yako pending yaweze kutatuliwa mapema. Mheshimiwa Rais, katika ukanda huu huu ambao unaufahamu vizuri, na ninafurahi umetoa definition nzuri ya Chato. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilifikiri ni Chato yule aliyekuwa anashika watu, kumbe ni bwato. Na Wahaya wanasema ubwato bufa magoba. Tunafahamu katika masuala haya ya maendeleo ambayo unayasisitiza sana Mheshimiwa Rais, kuna mbuga tatu ambazo zimeanzishwa za hifadhi katika ukanda huu, na naibu waziri wa maliasili yuko hapa. Kuna mbuga ya wanyama ambayo tumeianzisha ya Burigi Chato National Park ambayo itakuwa ya tatu kwa ukubwa baada ya mbuga ya Serengeti National Park pamoja na Ruaha National Park. Lakini kuna mbuga nyingine ambayo imeanzishwa ya Rumanyika kutokana na King Rumanyika kwenye historia. Kwa hiyo sasa tutakuwa na Rumanyika National Park katika wilaya ya Karagwe, nayo itakwenda kuzinduliwa hivi karibuni. Na tuna mbuga za wanyama nyingine inaitwa Ibanda National Park katika wilaya ya Kyerwa. Mbuga hizi za wanyama tatu katika upande wa Tanzania, ukijumulisha na mbuga ya wanyama ya Akagera ya Rwanda, ukajumulisha na mbuga ya wanyama katika mlima Ruwenzori iliyoko Uganda, ambako kuna sokwe mtu wengi wa aina ya pekee na watu wanapenda kwenda kuwaona watalii, ukachukua na mbuga ya wanyama nyingine ya Gombe kule Kigoma, tukifanya pamoja kama nchi tatu, ukakusanya na mbuga zingine Saanane na Rubondo Island, ambapo ni ya kipekee duniani kwa kuwa na wanyama wengi aina ya ndege wanaotoka mpaka Ulaya kuja kutaga mayai pale. Hizi mbuga kwa pamoja tukizipeleka kama sisi wanajumuiya, nina uhakika tutajenga uchumi wa kutosha, kwa sababu watalii wanaokuja Tanzania ukajumlisha na watalii wanaokwenda Uganda, ukajumlisha na watalii wanaokwenda Kenya kwa pamoja na wa Rwanda, ukijumlisha wote watalii hawajafikia watalii wanaotembelea nchi ya Misri, na wala hawaifikii watalii wanaokwenda nchi ya Morocco. Misri wanapata watalii zaidi ya milioni 12, Morocco zaidi ya milioni 10, Tanzania milioni 1.5 milioni, Kenya milioni 2 labda na kitu, Uganda sifahamu ni wangapi, milioni 1, 1.4, bado hawajafika milioni 10. Kwa hiyo ni katika njia hii ya maendeleo ni lazima tuwe na maendeleo jumuishi. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo mtalii anaweza akaja Ruwenzori, akapita Ibanda, akaenda Akagera, akaja Rumanyika, akaja Burigi National Park Chato, akapanda ndege hapa au akapanda meli au akaenda kwa gari. Hayo ndiyo tunayoyataka. Kwa hiyo ziara yako hii mzee inathibitisha uzalendo wa kweli wa maendeleo miongoni mwa Watanzania na Waganda ambao nina uhakika mambo yanakwenda vizuri. Napenda pia Mheshimiwa Rais Kaguta Museveni kuendelea kuwasisitiza na kurudia Ombi langu tukiwaomba wananchi wa Uganda kuwakaribisha kuja kufanya biashara na uwekezaji katika nchi hii. Tanzania na Waganda ni ndugu. Hata lugha kwenye maeneo ya mikoa wanazungumza the same. Hata hapa umesikia Kinyankole wamekisikia. Kwa hiyo ni vyema basi maendeleo yetu katika uchumi tukayajenga kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa walikuja kukupokea wewe. Wamekuja kwa niaba ya wenzao wa Tanzania kuja kukuthibitishia upendo wa Watanzania kwa ndugu zao Waganda. Napenda niwashukuru sana wananchi waliojitokeza wote kuja hapa. Hapa wapo waheshimiwa wabunge wametoka maeneo mbalimbali, wamekuja kukupokea wewe. Viongozi wa dini wamekuja. Mheshimiwa Baba Askofu ametoka Rulenge kule Ngara. Mashehe hawa wametoka mbali, wengine wametoka Geita, wengine wametoka Bukombe. Wakuu wa mikoa hawa wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya heshima na upendo mkubwa walionao kwako. Vijana hawa wa Jeshi la Wananchi wametoka Arusha waje wakupigie nyimbo za taifa, ni kwa sababu ya upendo mkubwa walionao. Mimi niendelee kukuthibitishia Mheshimiwa Rais, Tanzania tutaendelea kushirikiana na ndugu zetu Waganda katika nyanja mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya mataifa yote haya mawili. Nizidi kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, upendo wa Watanzania haukuisha mwaka 1979 wakati walipoamua kumwaga damu zao wakimtoa Uganda, wakimtoa Amini. Upendo huo utaendelea kuwepo. Na napenda utakapokwenda Uganda wasibitishie Waganda kwamba wana ndugu zao huku. Lakini najua pia tulipopigana pigana huko kuna Watanzania pia walibaki baki huko. Tuliweka alama, na alama huwa sio ubaya. Kwa hiyo ile ni kuthibitisha tuliwapenda sana Waganda na wao walitupenda katika kuhakikisha tunakwenda pamoja katika maendeleo ya pamoja. Mheshimiwa Rais, sipendi kukupotezea muda sana, najua tutapata muda tena wa kuongea. Nikushukuru tena kwa mara nyingine kwa heshima kubwa ulioipa nchi ya Tanzania, lakini kwa heshima kubwa uliotupa sisi wanakijiji wa hapa Chato kwa kuamua kuja kutua kwenye uwanja huu ambao ni uwanja mzuri, bado unaendelea kwenye matengenezo, lakini ni uwanja wa aina yake na unajengwa na Watanzania. Hii inadhihirisha kwamba Watanzania wanaweza. Mainjinia ni Watanzania, contractor ni Mtanzania, consultant ni Mtanzania. Kwa hiyo haya yanawezekana tukijipanga sisi bila kutegemea wengine. Nakushukuru tena. Mungu ibariki uhusiano wetu wa Tanzania na Uganda. Mungu mbariki Mheshimiwa Museveni. Mungu ibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa kumalizia tu la mwisho, Mzee Museveni ndiyo baba yetu. Yeye alishiriki kikamilifu katika kuunda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia ndiyo mzee, sina uhakika kama kuna rais mwingine mwenye umri wake na busara zake ambaye amesevu taifa kwa muda mrefu kwa sasa. Inawezekana wako labda kule Burkina Faso na wapi, lakini sisi huyu tunamuona kama kiongozi wetu, hasa sisi vijana wadogo wadogo. Anatusaidia sana, anatufundisha sana, anatupa historia ya kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Tutaendelea kumheshimu mzee huyu, na ni matumaini yangu Jumuiya ya Afrika Mashariki itadumu vizuri, lakini mahusiano ya Uganda na Tanzania yataimarika kikamilifu, na hasa kwa upendo huu mkubwa uliouonyesha. Museveni oye!
Uganda oye! Tanzania oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naomba makofi mengi na vigelegele.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemaliza salamu zake kwa wananchi hapa uwanjani. Anakwenda kushikana mkono na mgeni wake Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Viongozi hao wamezungumza mengi ambayo yanaleta matumaini makubwa sana katika uhusiano wa Tanzania na Uganda. Wamezungumza mengi ya kuhusiana na uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Uganda. Ni kitu kizuri cha kujivunia na kinachopendeza kwamba unapoona viongozi wakubwa namna hii wanashirikiana na kuaminiana na kupendana, basi kwa wananchi inakuwa ni maradufu. Ni jambo zuri kubwa na linalofaa kuigwa, na ni kitu ambacho kwa kweli kina manufaa makubwa kwa Watanzania na wananchi wote wa Tanzania na Uganda ambao kwa hakika wananufaika na uhusiano na ushirikiano huu mzuri. Viongozi hao wamezungumza mambo mengi, lakini makubwa ni kwamba nchi hizi zinayo maeneo mengi ya ushirikiano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumzia mradi mkubwa ambayo inatekelezwa hivi sasa, mradi wa kuzalisha umeme ambao umeme huu utatumiwa kwa nchi zote mbili, Tanzania na Uganda, na ni umeme ambao utaondoa ile adha ya Watanzania ambao walikuwa wanalazimika kutumia umeme kutoka nchi jirani. Sasa mradi huu mkubwa utasaidia kuzalisha megawati za umeme ambazo zitatumika katika sehemu ya Tanzania na nyingine zitatumika katika sehemu ya Uganda. Ni mradi wa Mlongo Kigagati ambao unatekelezwa hivi sasa na bila shaka utakapokamilika utaanza kutoa umeme. Lakini pia amemshukuru Mheshimiwa Rais Museveni kwa mradi mkubwa wa bomba ambalo lina urefu wa kilomita 1440, bomba ambalo ujenzi wake ama utekelezaji wake utagharimu shilingi dola za Marekani bilioni 3.5. Ni mradi mkubwa ambao utekelezaji wake utahusisha ujenzi wa njia ya bomba itakayopita katika mikoa 8 ya Tanzania, katika wilaya 24, katika vijiji vingi. Mheshimiwa Rais amevitaja pale takriban 136 ukiunganisha kutoka Hoima kule nchini Uganda hadi Tanga, bandari ya Tanga nchini Tanzania, ambako ndiko gesi itakuwa mafuta yatakuwa yakisafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na kuupitisha Tanzania limekuwa ni jambo lenye manufaa makubwa ambalo wengi wana matumaini kwamba litaleta manufaa makubwa. Lakini zaidi ya hapo ni kuondoa vikwazo kwa biashara kati ya Tanzania na Uganda ili nchi zetu ziweze kunufaika vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais Museveni ametumia njia hiyo kwanza kabisa kushukuru kwamba uhusiano wetu bado ni mzuri, lakini ameeleza kwa kina juu ya majukumu yaliyopo hivi sasa baada ya nchi zetu kupata uhuru, kwamba yeye katika hotuba yake fupi, kama mnavyomjua Mheshimiwa Rais Museveni, yeye huongea kwa mifano zaidi. Amezungumzia mambo makuu ambayo kwa sasa ni jukumu la nchi zetu hizi hasa baada ya kupatikana uhuru. Anasema kuna maeneo matatu ambayo yanatakiwa kutiliwa mkazo. Kwanza anasema ni kufanya maendeleo. Pili anasema ni utajiri, kwa maelezo yake anazungumza utajiri. Lakini tatu anazungumza kazi. Sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais Museveni, yeye anasisitiza kwamba ni vizuri nchi zetu sasa baada ya uhuru zikajielekeza katika kuleta maendeleo, maendeleo ya pamoja, ili maendeleo yale ya pamoja yanahusisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali, barabara, reli, majengo ya huduma za afya, maji na kila kitu. Hayo yakishapatikana sasa wananchi wanakwenda kujenga utajiri. Utajiri unakuwa ni wa mtu mmoja mmoja, na kunapokuwa na utajiri sasa ndio kunazaa kazi. Unajua Mheshimiwa Rais Museveni kama alivyosema Mheshimiwa Rais Magufuli, yeye ni mwalimu zaidi, hupenda kuzungumza kwa kufundisha. Kwa hiyo anasema tufanye maendeleo, tupate utajiri, tukipata utajiri tutazalisha kazi, na tukizalisha kazi watu watapata kipato. Kanuni nyepesi kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, ndio maana anapongeza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato kwamba huu sasa, haya ni maendeleo ya pamoja ambayo yatawezesha watu sasa kufanya biashara na kufanya mambo mengine mengi mengi yatakayozalisha utajiri na baadaye kuzalisha kazi. Ni kiongozi ambaye mara nyingi anasema kwa sasa uongozi wa sasa unatakiwa ujielekeze katika, kwa lugha ya Kiingereza wanasema prosperity, Katika ustawi wa jamii. Ni kiongozi ambaye maono yake ni ya kuhakikisha ustawi wa jamii unaimarika na wananchi wananufaika zaidi kwa kuwa na jamii iliyo bora, yenye huduma mbalimbali, yenye maendeleo na inayojali maslahi ya wananchi. Kwa hivyo ni viongozi wenye maono, lakini pia kwa kutambua hilo, hata Mheshimiwa Rais Magufuli mwenyewe amezungumza kwamba huyu ni baba, amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 akiunganisha sasa fikra na maono ya uongozi wakati wa mapambano ya kupigania uhuru, akiwa yeye mmoja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele katika mapambano ya uhuru, na mmemsikia yeye mwenyewe akishukuru Tanzania kwamba hapa kwake anapoona ni sehemu ya hija. Wakati Waislamu wanakwenda Maka, Wakatoliki wanakwenda Roma, yeye kisiasa anakuja kufanya hija hapa Tanzania, kwa kuwa hapa ndipo chimbuko la vuguvugu la kugombania uhuru lilipofanyika kwa nchi nyingi za Afrika. Wakati Umoja wa Afrika OAU ukianzishwa, nchi takriban 36 tu ndizo ambazo zilikuwa zimepata uhuru. Kwa kazi kubwa ilifanywa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kushirikiana na wapigania uhuru wengine akina Mzee KK, Kenneth Kaunda yule wa Zambia, akina Kwame Nkrumah na wengine wengi ambao walifanya juhudi kuhakikisha nchi zingine zote Afrika zinapata uhuru, na zile ambazo zilikuwa zinakabiliwa na misukosuko basi kunakuwa na amani. Nilikueleza hapo awali kwamba Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi imetoa mchango mkubwa kuhakikisha nchi ambazo zina misukosuko, zina changamoto za amani na zenyewe zinapata amani kubwa. Askari wetu wanakwenda huko, wako ambao pia wanapoteza maisha, lakini yote ni katika kuendeleza ile spirit, ile ari ya kusaidiana kwa nchi za Afrika iliyoasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wapigania uhuru wengine hawa kina Museveni, kina Mzee KK, kina Kenneth Kaunda, kina Nelson Mandela kule Afrika Kusini na wengine wengi kule Namibia, Angola, ambao kwa hakika walifanya kazi kubwa kuhakikisha nchi ambazo hazikuwa na uhuru zinapata uhuru. Sasa Mheshimiwa Rais Museveni anasema mwelekeo wa sasa wa viongozi na nchi zetu unatakiwa uondoke kutoka kwenye hiyo sasa, ujielekeze zaidi katika kupigania maendeleo, nchi ziwe na maendeleo, zijenge utajiri wa watu wake, watu wapate kazi na ustawi wa jamii uweze kuimarika zaidi. Ni mafundisho mepesi ambayo yanaeleweka, na kwa hakika baadhi ya wafuasi wanaotekeleza haya, matokeo makubwa yanaonekana, mojawapo akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anapozungumzia ujenzi wa miradi mikubwa ya kuzalisha umeme kama Stiegler's Gorge ambao utazalisha megawati 2115 na miradi mingine mingi ya ujenzi wa barabara, viwanja vya ndege na mingineyo. Anazungumza maendeleo ambayo yataleta utajiri na hatimaye kazi kwa watu. Mimi sina la ziada kutoka hapa uwanja wa ndege wa Chato ambako mapokezi ya Mheshimiwa Rais Museveni yamefanyika. Niseme kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa na nawashukuru sana vyombo vya habari vyote ambavyo vimerusha matangazo haya moja kwa moja. Na sasa tumalizie sherehe hizi za hapa uwanjani mapokezi. Viongozi wanakwenda sasa mlimani kule Chato ambako watafanya mazungumzo rasmi, na mimi nasema asante sana, assalamu alaikum.
Wakuu wa mikoa wote, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, viongozi wa dini, naomba sasa tuongozane na huyu kijana. Waheshimiwa wabunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi.